Amenipa pendo, ameniwezesha kuyashinda majaribu. Ananipa nguvu Baba, ananipa nguvu, yaliyonikwamisha Baba amenishindia. Amenifadhili Yesu, amenifadhili, amenirehemu Yesu, amenirehemu, ameniamini Yesu, ameniamini, amenichagua Yesu, amenichagua, amenipa pendo Baba, amenipa pendo, ameniwezesha kuyashinda majaribu. Ananipa nguvu Baba, ananipa nguvu, yaliyonikwamisha Baba amenishindia.
Huyu Yesu wangu kwanza halinganishwi tena, Mungu wangu yeye haziakiwi. Aliyonitendea ni mengi sana, kuyaeleza mimi nitashindwa. Ilikuwa nife, leo ninaishi, sijalipa kitu, neema ya bure. Marafiki wengi wameshakufa, na kula na kunywa neema ya bure. Wapo wakimbizi kutwa wanalia, na kula na kunywa neema ya bure. Amenifadhili Yesu, amenifadhili, amenifadhili Yesu, amenifadhili. Yesu wangu amenipa nuru. Jambo gani jamaa mimi nimefanya? Mungu wangu amenipa ndugu. Jambo gani zuri mimi nimefanya? Huyu Yesu wangu kanipa kicheko kwa neema yake aliyonipea. Mimi ni nani kupokea haya? Sina kitu mimi cha kujivunia, hata kama afya yeye amenipa, hata kama sura bure amenipa, hata kama mali yeye amenipa, sina jipya kwenye hii dunia. Kama ni watoto yeye amenipa, maisha mazuri Mungu amenipa. Mimi ni nani? Mimi ni nani? Mimi ni nani mbele zako Bwana? Haleluya.
Amenifadhili Yesu, amenifadhili, amenirehemu Yesu, amenirehemu, ameniamini Yesu, ameniamini, amenichagua Yesu, amenichagua, amenipa pendo Baba, amenipa pendo, ameniwezesha kuyashinda majaribu. Ananipa nguvu Baba, ananipa nguvu, yaliyonikwamisha Baba amenishindia.
Walionijua leo wanashangaa, wana maswali mengi vichwani mwao. Ona sasa nimekuwa mimi, nimechaguliwa ili nitumikie. Walomtukana leo yupo kwangu, mwana wa seremala amenirehemu. Waliyemwita kichaa leo yupo kwangu, mimi nisimame kwa habari zake. Nisiyestahili kanipa utukufu. Baba Jehova leo yupo kwangu. Niseme nini ili mnielewe? Baba Jehova yu karibu nami, ananipa furaha mbele ya watesi. Baba Jehova kawa kinga yangu. Mimi ni nani?
Tanzania tulinde amani, makanisa tulinde amani, viongozi wa nchi pia wa makanisa tuitunze amani, hiyo ni neema ya bure. Kizazi cha sasa ni kizazi cha nyoka, tumejisahau sana. Ni kama amani imezidi sana, labda pengine Mungu angeipunguza ili tujirekebishe. Mungu alimuumba Adamu na Hawa wakiwa jinsia tofauti wakaoana. Sasa badala yake jinsia moja inaoana. Imefika kipindi wengine hawaoni ajabu kukufuru na kutumia jina la Mungu ili kuwatapeli wanaoamini na wasioamini. Kwa nini hofu ya Mungu imetoweka kwa kizazi hiki? Naomba Watanzania wenzangu tuungane kwa pamoja tumtumikie Mungu, maana ametuamini.
Ametuamini Mungu ametuamini, katupa amani Mungu katupa amani. Ametubariki Mungu ametubariki, ametubariki Mungu ametubariki. Ametuamini Mungu ametuamini, katupa amani Mungu katupa amani.